Haki, haki, mlinzi wa haki.
Mlinzi wa haki ni mwenye haki.
Ni nani mlinzi wa haki?
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu bora kabisa, na leo tutazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu haki za watoto. Ikiwa leo tutazungumza na mkurugenzi mjengaji uwezo na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Atatueleza na atatupa takwimu pamoja na rekodi mbalimbali ambazo zimeripotiwa zinazohusu masuala mazima ya watoto katika ripoti yao ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020. Karibu sana mpenzi msikilizaji, ni matumaini yangu utapata mambo mengi sana ambayo yanayohusu masuala mazima ya haki za watoto, nini wajibu wa watoto, nini haki za msingi za watoto na takwimu mbalimbali ambazo kwa upande mmoja ama mwingine zitaenda kukugusa na kukupa elimu. Ungana na mimi mpaka hapo muda utakapotufikia mwisho. Naam, na leo mkurugenzi wa ujengaji uwezo na uwajibikaji atatueleza nini maana ya ukatili dhidi ya watoto. Na huu ukatili dhidi ya watoto umegawanyika katika aina nyingi. Sasa yeye atatueleza kwa sababu ni mtaalamu wa masuala haya, na leo ndo kipindi chetu kitahusisha masuala mazima ya ukatili dhidi ya watoto. Labda tungeanza tu, Madam Felista, utueleze ukatili dhidi ya watoto ni kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Felista Mauya, ni mkurugenzi wa ujengaji uwezo na uwajibikaji hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na kama ulivyotangulia kusema, leo katika kipindi chetu cha kuangalia masuala mazima ya haki hapa Tanzania, tutaangalia swala zima la ukatili dhidi ya watoto. Vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ni swala zito la haki za binadamu, jamii na afya ya jamii ya nchini Tanzania kama ilivyo katika nchi nyingine duniani. Vitendo hivi vinamomonyoa misingi imara au msingi imara wa mtoto wa katika masuala ya afya bora na maisha yenye tija, na vinasigana na haki ya msingi ya mtoto ya kuishi salama katika utoto wake. Tatizo la ukatili dhidi ya watoto ndilo hasa limezungumziwa pia katika utafiti au taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020, na katika eneo hili utaona kuna maeneo mbalimbali ambapo utaona yameainishwa au vitendo hivi vimeainishwa vya ukatili dhidi ya watoto. Tunapozungumzia ukatili dhidi ya watoto, tunaangalia ukatili kijinsia, kimwili na kiakili. Na hatua muhimu ambazo tunaziona zinapaswa kufanyika katika jamii ni kuhakikisha kwamba kuna mikakati na sera za kitaifa zinazohusiana katika sekta mbalimbali ili kuhakikisha tunazuia, kuna kukabiliana na tatizo lenyewe ili kuwalinda vizuri zaidi watoto wa Kitanzania. Sasa waathirika ni kina nani na ni wa umri gani? Waathirika hapa tunaona kabisa moja kwa moja ni watoto wa umri mbalimbali, na ukatili huu unawasibu wote katika hayo makundi. Na utaona kwa mfano, tukianzia kuangalia swala la ukatili wa kimwili, wasichana na wavulana mara nyingi wanapatwa na huu ukatili wa kimwili. Na ukatili wa kimwili unaowasibu ni kama vile kupigwa makofi, kusukumwa, kupigwa ngumi, kupigwa teke au kuvamiwa na kutishiwa na silaha, kama kisu, mtu ameshika kisu anamtishia mtoto. Kwa hiyo matukio haya yote ni mengi zaidi, na ukiangalia kwamba wanaofanya vitendo hivi ni watu wa karibu kabisa. Na kwa mfano tunaangalia katika vitendo hivi vinavyofanyika, unakuta mara nyingi kwa sababu mtoto ametishiwa anashindwa kutoa taarifa. Pia kuna ukatili wa kiakili. Ukatili wa kiakili Ni vile vitendo ambavyo unakuta mtoto anaitwa majina mabaya, na hivi hupelekea mtoto ajisikie vibaya. Yaani unamkuta mtu anaitwa jina ambalo silo la kumbeza au kutishiwa, kutelekezwa na watu wazima, au hata watu wa nyumbani. Kwa hiyo kimsingi inapelekea mtoto huyu kuathirika kiakili. Yatima wako katika hatari zaidi ya kukumbwa na ukatili kuliko wasio yatima. Ukatili wa kijinsia unaowakumba watoto kabla ya miaka 18 inasemekana ni zaidi ya asilimia 36 ya wasichana ambao wakiwa yatima unakuta wanakutwa na vitendo hivi vya ukatili dhidi yao. Lakini pia kuna watoto wa kiume ambao tumeona matukio mengi sana hivi karibuni yakitokea watoto hawa na wako pia katika hili kundi. Taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2021 inaonyesha kwamba asilimia 87 ni ukatili wa kingono dhidi ya watoto na asilimia 13 ni ukatili wa kimwili. Lakini pia katika eneo hilo kuna watoto wanaotelekezwa, na katika taarifa hii ambayo tumeitoa utaona kwamba kuna mikoa ambayo tumeona inaongoza katika ukatili dhidi ya watoto. Kuna mkoa wa Kigoma, Pwani, Katavi, Mwanza pamoja na Mbeya. Lakini pia tuna changamoto nyingine katika eneo hilo ni ndoa za utotoni. Taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020 imeonyesha kwamba kuna ukatili dhidi ya watoto umezidi kuongezeka, na katika maeneo ambayo tumeona umeongezeka ni kwa asilimia 87 ni ukatili wa kingono na asilimia 13 ukatili wa kimwili. Na katika mikoa ambayo imeongoza katika ukatili huu dhidi ya watoto tumeona kwamba Dar es Salaam ipo, Kilimanjaro, Katavi, Tabora na mikoa ya kanda ya Ziwa, tukimaanisha mkoa kama Mwanza imeongoza katika ukatili dhidi ya watoto katika maeneo ya ukatili wa kingono na ukatili wa kimwili. Lakini kuna swala zima pia la ukatili ambalo mara nyingi halizungumzwagi sana. Hili ni swala la watoto kutelekezwa. Jamii imekuwa haiwajibiki kwa nafasi yake, na hapa tunaona watoto wengi wanaotelekezwa, tunaona watoto wako mitaani. Na taarifa hii ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2020 imeainisha kuna mikoa inaongoza katika kutelekeza watoto. Ni mkoa wa Kigoma, Pwani, Katavi, Mwanza pamoja na Mbeya. Vile vile tumeona pia swala la ndoa za utotoni likiongezeka kwa mwaka 2020, na katika eneo hili kwa yale maeneo tu ambayo tulipita katika kufanya utafiti tumeweza kupata visa 35, lakini hivi ni zaidi ya kwa sababu tuna kipindi cha mwaka 2020, tukumbuke kwamba tulikuwa na tatizo la kidunia la swala la COVID-19. Kwa hivyo watoto walikuwa nyumbani na tukashangazwa sana kuona kwamba watoto badala ya kuwa salama, watoto hawako salama tena, wengi wamepata ujauzito. Na visa hizi 35 ni kwenye ile mikoa ambayo tulitembelea. Na ukiangalia kwenye hii mikoa ambayo pia tulipita, kuna mikoa ambayo iliongoza katika swala zima la mimba za utotoni. Mikoa hii ni pamoja na Shinyanga kwa mfano, Arusha pamoja na Katavi. Sasa tunapoangalia swala zima la ukatili dhidi ya watoto, zipo athari zinazotokana na ukatili dhidi ya watoto. Watoto wanaathirika kisaikolojia, watoto wanaathirika kiakili, watoto wanashindwa kuwa wao kama walivyo, na kusudi la wao kama watoto wakue linakuwa linapungua. Na hii inapelekea hata watoto kutofanya vizuri zaidi katika masomo yao. Na hawa tukumbuke kwamba athari hizi zinazowakuta watoto wakiwa wadogo zinakuja tena kuathiri hata ukubwani. Unakuta tuna kijana anakuja kuwa hata kiongozi, basi anakosa kuwa na mwelekeo mzuri kwa sababu kuna mambo tu ambayo hayakuwa vizuri hapo nyuma.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Mlinzi wa Haki, kama unajiunga na sisi hujachelewa, kwa sababu tayari madam ambaye anatoka pale Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ametueleza, ametupa takwimu ambazo zipo kwenye mikoa mbalimbali na mikoa ambayo imeongoza katika ukatili wa kijinsia pamoja na wa kingono. Labda tu mimi ningependa kufahamu, na hiki ni swala ambalo wasikilizaji wetu wengi wangependa kufahamu. Kuna mikoa ambayo umeitaja imekuwa kinara wa matukio haya mbalimbali ya ukatili wa kijinsia hasa huu upande wa watoto. Hapa nazungumzia mikoa kama ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Katavi. Sasa wito wenu ni upi labda kwa serikali ambayo ina mamlaka juu ya hii mikoa ambayo inaonekana namba zake ni kubwa zaidi katika masuala haya ya ukatili wa watoto, ukatili dhidi ya watoto? Pengine mngetuambia mnaishauri nini serikali ili kuhakikisha kwamba ukatili huu unapotea kabisa au unapungua kabisa au kurahisisha kiasi kwamba ambacho mkija kufanya research au tafiti za ripoti nyingine tuone namba zimepungua. Mngetuambia mipango yenu ni ipi nyie kama kituo, lakini pia mipango yenu ni ipi mkiwa kama mnatuma salamu za ushauri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Mimi kabla ya kwenda kutoa rai kwa serikali, cha kwanza na cha muhimu kabisa katika kupambana na ukatili dhidi ya watoto kwa haraka katika sekta zote na katika maeneo ambayo watoto hutumia muda mwingi, hususani majumbani mwao, katika jamii na shuleni. Hapa ndio mahali muhimu sana pa kuanzia na kutoa rai, kwa sababu haya ndio maeneo ambayo watoto wanatumia muda mwingi. Na ukiangalia katika maeneo haya, wanajamii wanayo nafasi kubwa. Serikali kama serikali inao wajibu wa kuhakikisha kwamba sheria zipo, na kama nilivyoeleza awali, kuna mipango mizuri tu ambayo nilielezea hapo awali ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunafikia ile 50% katika kupunguza au kuondoa kabisa ukatili dhidi ya watoto na wanawake hapa nchini. Lakini uwajibikaji wa dhati na wadau wote utainufaisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kufanya nini? Cha kwanza, kupunguza kuenea kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Cha pili, kuboresha upatikanaji na viwango vya huduma kwa waathirika wa vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto. Cha tatu, kupunguza makali ya athari za kiafya zitokanazo na vitendo hivi vya ukatili. Na cha mwisho au hiki cha nne ni kuzithibitisha haki na heshima za watoto wote wa Kitanzania. Yaani kuhakikisha kwamba heshima ya mtoto wa Kitanzania inarejea na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake pale ambapo ukatili umefanyika dhidi ya watoto. Na hii itakuwa pia ni funzo kwa jamii nzima na kuona kweli ukigusa mtoto ni kama umegusa mboni ya jicho lako au jicho la mtu mwingine. Kwa hiyo tumuone mtoto kama mboni ya jicho, tumpe ile heshima huyu mtoto wa Kitanzania ambaye tunatarajia atakuja kufanya mambo makubwa kwa taifa hili. Tuone kwamba huyu mtoto atakaposimama na kuwa kiongozi, atakuwa kiongozi pia atakayekuja kuheshimu watu wengine, kiongozi ambaye atasimamia misingi ya haki za binadamu, kiongozi ambaye ataheshimu utu wa mtu mwingine, kiongozi atakayeona mtu ana thamani kwa sababu tu yeye ni binadamu. Kwa sababu tukiwa na viongozi ambao hawathamini utu, hata kama tukiwa na maendeleo ya namna gani, hayatakuwa na maana katika taifa. Kwa hiyo mimi ninachokiona, wadau washirikiane na serikali, kwa sababu serikali peke yake haiwezi, na wadau hao ndio waliopo kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa, Kwa sababu watoto tunaoishi nao sisi na serikali ni kama tu imetupa dhamana ya kuwalea na kuwatunza na tukahakikisha kwamba wanaenda katika njia inayowapasa kwenda. Katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza au tunapunguza suala zima la ukatili dhidi ya watoto, Tanzania imeandaa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili ule dhidi ya wanawake na watoto, na kwa lengo la kupunguza kiwango cha 50% ifikapo mwaka 2022. Mpango huu ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000. Kuna mkakati ule wa taifa wa maendeleo ya kijinsia wa mwaka 2005, kuna sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, tuna sheria ya makosa ya kujamiana ya mwaka 1998, lakini tunayo sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sasa katika mipango yote hii tulionayo, tuna hata mikataba ya kikanda, mikataba ya kimataifa ya kuhakikisha kabisa tuna watoto haki zao wanaziishi vizuri. Changamoto iliyo kubwa katika masuala haya ni kwamba wanaowatendea ukatili watoto ni watu wa karibu. Utakuta ni mama, ni baba, ni mjomba, ni shangazi, ni kaka, ni jirani, ni mlezi. Kwa hiyo sio kwamba kama nchi hatuna mikakati mizuri. Mikakati ipo, sheria zipo, lakini jamii imeamua tu kuwa katili. Na jamii inapoamua tu kuwa katili, ina maana kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri. Na mojawapo ni mmomonyoko wa maadili. Kwa kiasi kikubwa tuna changamoto ya mmomonyoko wa maadili ambayo inapelekea pia ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo jamii itakapoamua kubadilika, ndipo pale tutakapoona kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kutofanya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo ni lazima tukubali kubadilika. Tusipokubali kubadilika, hata tukiwa na sheria kali namna gani, bado watu watafanya, kwa sababu tunaona ukatili wanaofanyiwa watoto, bado adhabu zinatolewa. Kuna wanaowabaka watoto, kuna wanaowalawiti watoto, wapo bado watu wamefungwa magerezani miaka 30, lakini vitendo vinaendelea. Kwa hiyo tunachokiona sisi kama watu wa haki za binadamu ni jamii kubadilika, kukubali kubadilika na kuelekea kwenye uelekeo mwingine wa kuona kwamba watoto wana thamani katika jamii, watoto wana haki zao katika jamii, watoto wanapaswa kulindwa, watoto wanapaswa kutetewa, watoto wanapaswa kuangaliwa kwa jicho la ambalo na wenyewe watajiona ni sehemu ya jamii na wajisikie furaha kwa katika hiyo sehemu ya jamii. Vinginevyo tutakuwa na taifa ambalo lenyewe litakuja kufanya hivyo vitendo kwa sababu wanaona kama wao walifanyiwa, kwa nini wasifanyie mtu mwingine? Kwa hiyo tutakuwa na watu wanaolipiza visasi, ambalo hilo kama jamii linakuwa halikubaliki.
Kama ambavyo umeweza kupata ufafanuzi kutoka kwa Madam Felista Mauya, huyu ni mkurugenzi wa ujengaji uwezo na uwajibikaji kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naona wakati ni ukuta, lakini kuna mengi zaidi ambayo umeyasikia ya kujifunza, ya kukujenga wewe na kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza kumlinda mtoto akaishi katika usawa na haki ambazo zinatambulika kiserikali. Ulikuwa na mimi Jones Mwanza. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni wangu Felista Mauya kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambaye leo hii alikuwa anazungumzia masuala ya ukatili dhidi ya watoto, lakini huku akiwa amejikita zaidi katika ripoti ambayo imeandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ripoti ya mwaka 2020 ambayo ina mengi zaidi, sio tu masuala ya ukatili dhidi ya watoto, lakini kuna ripoti nyingi zaidi ambazo zimeigusa moja kwa moja jamii. Ushauri wake umeusikia kwa serikali, mipango yao umeisikia, lakini na sisi kama wajibu wetu tunakufikishia wewe mwananchi kupitia kipindi chako bora kabisa cha Mlinzi wa Haki. Nikusii tu Uweze kutupa sikio katika wakati mwingine, na niseme asante kwa kutusikiliza.
Haki, haki, mlinzi wa haki.
Mlinzi wa haki ni mwenye haki.
Ni nani mlinzi wa haki?